Iyozya! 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 Himaya yetu! Iyozya! Himaya yetu! Mtabiri karibu.
Asante. Iyozya! Iyozya! Kama mnavyojua kuna watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya ukeketaji ambao mtemi atawataja majina yao ni wakina nani. Mtemi, karibu.
Nimefurahi sana, ngoma ya leo imelia vizuri, wapiga ngoma wamepiga ngoma nzuri, kwa hiyo nimefurahi sana. Ila tamaduni na desturi ya Iyozya mnaijua. Ndio. Baada ya miezi mitatu lazima wapatikane mabinti watatu wafanyie ukeketaji, na sasa hivi tayari tumeshawachagua, majina yao tunayo. Wa kwanza Sibia wa Belisheba, wa pili Mwasi wa Gulamali, wa tatu Kalungi wa Ishozi. Hao ndio watafanyiwa ukeketaji. Hivyo sasa, kuanzia kesho waende kwa mtabiri Kigoda wakakae siku tatu kwa sababu ya utakaso, alafu waje wafanyie ukeketaji. Sawa?
Ndio. Iyozya! Iyozya!
Iyozya! Iyozya! Kama mtemi alivyosema, hao mabinti natakiwa waandaliwe, waletwe kwangu kwa ajili ya uangalizi.
Sawa. Nadhani nimesikia vizuri wana Iyozya. Ngoma iendelee.
Naona mpo jamani.
Tupo.
Haya wenzangu za hapa.
Nzuri za toka jana.
Nzuri tu. Tukasambana.
Mwenzangu tukasambana tu mwenzangu. Ghafla ghafla tu.
Unajua hii swali limeniumiza kichwa. Yaani mimi sijalala.
Mimi mwenyewe.
Ili swala limeniumiza kichwa. Unajua kuniumiza kichwa?
Mimi mwenyewe sijalala. Nafikiria tuche. Tukajadiliane na Masubia. Na wenzangu. Tu watoto tuwapeleke. Tutafanyaje sasa? Toka enzi za mababu zetu ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo neema muda unaunga tu mkono kabisa.
Mimi tu nishaunga mkono toka enzi zile.
Hebu ngoja Mamdo nikuulize. Yaani umefurahi watoto wakeketwe, umefurahi maana sijakuelewa.
Kwa sababu sisi wenyewe tulishafanyiwa.
Leo hii watoto kwa nini tuwabani? Acheni tuwapeleke.
Hivi unaelewa katika himaya hii watoto wa kike wanapoteza uhai kwa ajili ya ukeketwa? Damu zinatoka nyingi sana na wanakufa, wanapoteza uhai. Alafu unasema unaliunga mkono. Una utimamu wa akili wewe?
Sio kweli.
Maki bwana. Hivi unaweza kusema unaliunga mkono hili swala?
Ila kweli Mamdonga, na mimi hapa nimejifikiria. Daima tu mwanangu tu aende.
Acheni waende jamani, tusiwakataze.
Kwa mnakubaliana mtemi anavyoongea, watoto wakeketwe, wapoteze wewe sababu ya kusema hivi, mtemi kasema, mtemi kasema, nimesema hivi, mimi mwanangu Sibia hakeketwi. Nilikuwa nimekuja tupeane mawazo kuhusu hili swala. Kumbe nyinyi mnaafiki maswala ya mtemi, ila mimi nasema hivi, mwanangu Sibia hakeketwi. Eti mtemi kaongea, mtemi kaongea. Watu wapoteza wewe kwa ajili ya mtemi.
Sasa mama Sibia, mbona umeinuka?
Kilichokuleta haraka.
Anaenda sababu hamko vizuri.
Mama Sibia.
Nisema nikashauriana wanawake wenzangu, nafikiri mtaniunga mkono, kumbe mko tofauti na mimi. Naenda zangu mimi.
Tupo kwenye mayai.
Siwezi kuongea na watu wajinga kama nyie.
Tukae sasa tujadiliane.
Tunajadili nini ujinga? Eti mtemi kaongea, mtemi kaongea.
Ndio kilichokuleta hicho.
Zangu mimi.
Haya mwenzangu.
Haya.
Nikwambia mama, si ungekata tu kama mimi mwanao.
Hapana. Sizikati kwa sasa hivi. Mpaka atakapomaliza shughuli za mashambani za kuvuna ndipo nitakapozikata. Unajua ukiwa unafanya kazi shambani ili jua ili hizi nywele ndio kama kimvuli. Nikimaliza tu nitakapozikata.
Haya bwana, na nywele zako na chanu tangu ulivyompa shoga yako. Ndio jumla kama kalinunua vipi.
Ndio hivyo.
Kazi unayo na marafiki zako hao.
Hivi nani mwanangu nani Sibi? Unaelewa hii desturi iliyopangwa na nani na mtemi ya kuhusu wasichana kukeketwa?
Sasa mama unazungumzia tangazo? Tangazo si tumelielewa kuhusu swala la ukeketaji. Na kama tulivyobaguliwa wasichana watatu nikiwemo mimi. Kwamba tupeleke kwa mtabiri tukatakaswe, hatimaye tukakeketwe. Ndio tamko la kiongozi wetu. Sasa tutafanyaje?
Sasa Sibia, ngoja nikueleze. Haya mambo wewe sio kwamba ni mizimu. Hapana.
Ila
Ni masuala ya
Mama Sibia.
Abe.
Mama Sibia.
Abe. Endita mtabiri wa alizee.
Endita.
Mtabiri.
Naam.
Mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwangu?
Ndiyo.
Kuna nini mama Sibia?
Nilikuwa na shida.
Shida gani hiyo?
Nilikuwa naomba utoe jina la mwanangu Sibia katika orodha ya wale mabinti watatu.
Mama, siwezi. Kumbuka mtemi ameshatoa amri. Hawa binti watatu wakeketwe mama. Unataka kuniingiza kwenye matatizo mama?
Mtabiri, naomba unisaidie. Unajua kwa ni binti yangu wa pekee. Niko chini ya miguu yako na kuomba tena mtabiri.
Mama Sibia, najua mama ni binti yako mmoja, lakini sina uwezo mama. Mtemi ameshatoa amri mama. Unataka kuniingiza kwenye matatizo mama? Natamani sana nikusaidie hilo mama, lakini mtemi ameshatoa amri. Sina uwezo huo mama. Kama unataka kwenda kwa mtemi, sio mimi. Endita mtemi Lwamba.
Endita nawe. Mtabiri Kigoda.
Naam mtemi.
Naona umeniletea mapya.
Nimekuletea mambo mapya mtemi wangu.
Vitu gani hivyo?
Ambao nimekuletea mtemi wangu ni kuhusu Sibia. Katika kundi la wale wasichana watatu inatakiwa atolewe, aingizwe mtu mwingine.
Kigoda, miungu gani iliyokuonyesha kwamba Sibia aondolewe awekwe watu wengine?
Katika miungu ya Iyozia imenionyesha hivyo. Na mimi nakuletea kile kitu ambacho nimeonyeshwa na miungu ya Iyozia.
Hapana mtabiri Kigoda. Na unajua kabisa baada ya miezi mitatu lazima wapatikane mabinti watatu wafanyie ukeketaji. Itakuwaje yeye akiwa hayupo atakeketwa nani?
Mtemi, kumbuka tunaongozwa na miungu ya Iyozia mtemi. Nakuletea kile kitu ambacho nimeonyeshwa na miungu.
Miungu ya Luamba haiwezi kawa hivyo.
Kumbuka. Kumbuka mtemi, damu ya baba yake na Sibia ilishamwagika hapa. Ilikuwa ni siri mtemi. Kumbuka hilo. Bila kuzingatia haya nayokuambia, damu itamwagika mtemi.
Hapana. Ardhi ya Kasui, Igiti, Luamba, chochote kinachotakiwa kufanyika lazima kitafanyika. Na kama umeshindwa kutabiri vitu vizuri, unanitabiria vitu vibaya, na bora uniambie nikatafute mtabiri mtu mwingine kuliko wewe.
Mtemi, mimi niko tayari kuondoka, lakini zingatia haya ambayo niliyokuambia.
Damu haiwezi kumwagika kwa Luamba. Nenda! Toa na panya wako hapa. Mmeshindwa kutabiri vitu vya maana, mnaniletea vitu vya kipumbavu hapa.
Ukimetosha hapa. Sio mchezo. Mungu sasa. Maji yalivyo meusi.
Wewe. Vipi mbona unakuja na kwa kunyemelea afu unachungulia vipi?
Hapana Sibia, ulitazama vibaya. Nimekuja moja kwa moja mpaka hapa. Endita endita maana hii ya himaya ya Iyozya.
Endita nayo mwana wa himaya hii ya Iyozya. Karibu.
Asante. Sibia, unanisumbua sana kwenye njozi. Kila nikilala na kuota na tunashiriki kimaongezi mimi na wewe. Kinjozi. Sibia. Sibia. Nakupenda. Furaha ya ndege jua lichomozapo, furaha ya bahari upepo uvumapo, furaha yangu mimi ninapokuona wewe Sibia.
Afu mzee wewe. Wewe mzee wewe. Unajua kama nakuheshimu sana wewe. Hivi umetoka safari zako zote umekuja kuniambia mimi upumbavu hapa.
Sibia. Takununulia mbuzi, mbuzi huyu utamchinja. Rafiki yako kaidi utampa kichwa. Na umpendaye kidogo utampa mgongo, na mimi utanipa kiuno.
Mzee wewe. No, unataka kuvuka mipaka.
Sibia,
naomba iwe mwanzo na mwisho kuniambia habari zako hizo. Alafu leo ni siku ya ngapi kukanyaga hapa nyumbani kwetu?
Sibia, leo ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Na kuongezea na siku nyingine.
Asante. Asante.
Naomba uondoke. Mzee wewe ondoka. Ondoka, usiendelee kunichafua. Ondoka.
Mtu mwenyewe kwanza mimi nilikuwa nakujaribu tu, kumbe maharage.
Unanijaribu nini? Nimekuwa togwa mimi.
Kumbe maharage tu ya poli wewe.
Nenda huko. Ondoka wewe.
Kuni za muyomba.
Mwangalie sura yake kama uyoga.
Kuambiwa tu nakupenda, ha ha.
Ondoka wewe mzee, mbona sikuelewi? Ondoka.
Mtu mwenyewe chenga.
Ulijua kwamba mimi maharage kwenda zako huko, mwangalie masikio yamesimama kama uyoga.
Kwanza ukiniomba na ugolo sikupi wewe. Sawa.
Mimi kwani mimi nakutaka, nikutake wewe nikupeleke wapi wewe mzee wewe? Ujana wako ule nani uzee wako uje umalizie kwangu.
Mtu mwenyewe sura mbaya.
Kama mimi na sura mbaya kwako imekaje?
Mtu mwenyewe unaenda kama mwanarudi.
Angalia mimi macho yake ile. Umekosa la kufanya unakuja hapa eti nakupenda nakupenda. Mimi naweza nikapenda mtu kama wewe. Ni watu wengine wanakosaga ya kuongea. Unanichelewesha tu mimi hapa na kazi zangu za kufanya.
Umekosa na wewe. Umekosa.
Mosa leti nani?
Cheza. Kwani wewe ukacheza?
Cheza.
Endita endita mwana walizia yoze.
Endite nani? Mnacheza mmefurahi. Hivi si mnajua siku ya kuandalia mada zetu imefika?
Ndio.
Na sheria ya hapa kwenye himaya yetu si mnaijua?
Ndio.
Inabidi sisi watoto wadogo tutulie majumbani kwetu. Haya, kila mtu aende kwao.
Ah, mwana kurukaruka.
Ndio, karibu.
Upo bwana?
Ipo.
Naona unapalilia.
Napalia palia hapa namsaidia.
Kweli kuondolea majani kawaida ise.
Fanya usafi kidogo, natolea nyasi kwenye mazao bwana.
Sawa sawa. Sasa vipi? Hamna tumaindi mahindi hata kidogo ndugu yangu nikachome?
Mahindi ndugu yangu kweli unavyoona mahindi mengi, mahindi yamekubali vizuri, ila isipokuwa sasa shamba sio langu, shamba la mdogo wangu namsaidia.
Ah. Sasa
Ndio.
vipi shemeji yupo?
Yupo nyumbani.
Aise wewe. Nimekukubali.
Ulinikubali?
Uko vizuri.
Mimi natambulika sana hapa kijijini kwa jina la Kurukaruka na wananikubali.
Aise.
Wananikubali.
Unajua nilikuona mimi siku ile.
Ulinikubali?
Yaani ukatoa maneno mazuri. Nikaona mtu anaingia kwenye nani hapa.
Hana jeuri ya kunikataa mimi yule.
Umeona? Ila ise. Kurukaruka wewe. Uko sawa na jina lako. Wewe jamani muongo sana wewe.
Kwa nini?
Kwanza sikutegemea. Wakunidanganya mimi kwamba ulikubaliwa na kati mwanamke alikuwa anakuambia kabisa kwamba mara we mzee una mindevu atakupeleka wapi? Si wewe mwenyewe.
Sikiliza nikwambie kijana. Siku zote mzigo wa mpumbavu uishie begani na mtoto mpumbavu mzigo wa bibi yake.
Sasa unamaanisha nini?
Na maanisha sio kwamba mnyama mkubwa ni tembo tu. Kuna tembo, kuna faru na kuna kiboko. Kwanza toka hapa.
Tulia basi ndugu yangu.
Ondoka hapa.
Yamekuwa hayo tena?
Sasa kukuambia ukweli limekuwa kosa?
Ondoka hapa.
Sawa bwana, lakini umekataliwa bwana.
Na nyingine naye inakuwa kama vile.
Kalu. Unatokea wapi?
Nimetoka nyumbani.
Nyumbani?
Ndio.
Na huku unaelekea wapi Kalungi?
Naenda kwa rafiki zangu.
Kwa rafiki yako?
Ndio.
Ni vizuri kutembeleana kama ni wanahimaya. Mimi mwenyewe nimetokea huku porini kwa ajili ya mawindo. Lakini nimepata kuna nyama tu nyingi lakini nyingine nimeibanika. Sasa hebu chukua chapa kiasi kidogo hichi cha nyama utatumia nyumbani kama mboga. Sawa Kalungi?
Asante.
Haya mimi nikuache.
Haya. Mayunga.
Naam.
Samahani.
Bila samahani.
Samahani Mayunga.
Eleza tu.
Kama nitakuuzi. Mayunga. Mayunga, mimi nakupenda Mayunga.
Kalungi.
Abe.
Hivi umechanganyikiwa au uko sawa kweli?
Hapana.
Unafahamu mila na desturi za himaya yetu?
Ndio nafahamu. Mayunga nakuomba. Uko ndani ya moyo wangu Mayunga, nakuomba Mayunga.
Nimesema huwezi kuongea bila kunikamata. Haya, wewe umeanzaje kupenda na ikiwa bado hujaenda hata kwa mtabiri kusafishwa na kuweza kukamilika ili ukaanza swala la kuolewa? Mbona unakiuka miiko ya Iyozya?
Hilo nalielewa.
Ila
nakuomba Mayunga jamani. Naomba unielewe.
Hakuna cha nakuomba Kalungi.
Jamani mimi nakuomba jamani.
Kalungi.
Nakuomba.
Kalungi. Simama. Simama. Mimi Kalungi sikupendi.
Jamani nakuomba jamani.
Sitaki. Tena kuwa mwangalifu katika himaya, usiwe unapenda kunisimamisha mimi.
Jamani. Hivi mbona siku hizi shambani kumekuwa kuna wadudu wadudu wa ajabu ajabu sana? Mara viwashawasha, mara nini? Yaani nashindwa hata kuelewa. Na shambani kwenu na nyinyi hivyo hivyo?
Mama yako mwenyewe shamba kalitelekeza. Kuna kipi ambacho mtakipata?
Wewe naye kulitelekeza shamba ndo sababu ya kujaa wadudu.
Sasa unafikiria ukitelekeza shamba kuna kipi ambacho mnakipata? Hamna chochote.
Bwana yeye tutakachokipata ndio hicho hicho. Mkubwa Mungu.
Jamani mimi na neno nataka niwaambie.
Neno gani hilo?
Nimepata mchumba.
Mchumba?
Ndiyo.
Mchumba mwenyewe huyo nani?
Mayunga.
Mayunga?
Ndiyo.
Mayunga huyu huyu au Mayunga mwingine?
Mayunga huyo huyo unayemjua wewe.
Kwa hiyo Mayunga ndo anataka kukuoa?
Ndiyo.
Lakini umezisahau taratibu za kijiji chetu?
Nazijua.
Kabla ya kutaka kupata mchumba, unabidi tuende kwa mtabiri tukatakaswe, kisha tukeketwe, ndio habari za mchumba zinafuata. Usikurupuke ukasema kwamba eti nimepata mchumba kabla ya kutakaswa wala kukeketwa. Hiyo hairuhusiwi.
Nalijua hilo ndio.
Acha papara shoga yangu. Wewe subiri muda wako ukifika, utapata mchumba na utaolewa. Usije ukasema kwamba tunakuonea gere, hatukuonei gere, ila isipokuwa tunakukumbusha. Subiri ukatakaswe, ukakeketwe, ndio habari za wachumba zitaendelea. Usiwe na haraka. Mambo mazuri hayataki haraka.
Sawa, ila nitajitahidi kidogo.
Unatakiwa uwe na uvumilivu.
Sawa.